Darasa, siku ya Valentine Day nilikuletea ua, lakini cha kushangaza sioni sehemu yoyote umelibandika humu ndani.
Yaani mimi naona hilo mpenzi wangu lisikutie hofu na lisikupe shaka yoyote. Mimi huwa nimelihifadhi kabatini kwa sababu kwanza unakuta kuna muda mwingine hapa nikiliweka movement zinakuwa nyingi. Ni kule nimeona usalama zaidi kuliko hata hapa palipokuwa wazi. Lakini nimehifadhi kwenye sehemu ambapo hata mimi mwenyewe nguo zangu huwa nazihifadhi kwenye kabati mpenzi. Kwa hiyo ondoa shaka.
Kama lipo sawa, mimi nimeliulizia tu. Maana nilihisi labda umeligawa au umelitupa. Ila kama lipo sawa, haina shida.
Siwezi kuligawa. Mara ngapi unaletea vitu vya zawadi na viweka na sijawahi kugawa kitu chochote kutoka kwa wewe. Siwezi kwa kweli mpenzi wangu. Lipo nimelihifadhi.
Aya, alafu mimi leo nilikuwa naomba niende nyumbani kwa sababu unajua mimi nipo hapa, lakini mamangu hajui chochote kuhusiana na mahusiano yetu na maisha yetu jinsi tulivyoamua kuishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba leo niende nyumbani nikamwambia mama kuhusu mimi na wewe, alafu nitarudi.
Sio mbaya kwa sababu mzazi anapofahamu mwanae anaishi sehemu fulani kidogo inamtoa mashaka. Na hata mimi pia napenda kwa sababu kuna wakati nitakuwa nampigia simu mama namuelekeza mama nipo naye, lakini atakuwa anajua huyu mimi ni mkwe wangu kuliko sasa hivi tunavyoishi. Kwa hiyo mimi nimeipenda hiyo pia kwamba utaenda kwa mama kumwelekeza kila kitu.
Sawa, lakini nitakaa siku hizi tatu.
Yaani kwa siku tatu sio kweli, kwa sababu yani mazoea ambayo tuliojiwekea mimi na wewe, mimi nazunguka narudi na kukuta. Sasa siku tatu mimi nitaweza kweli? Au ndo mmekuwa kama Wapemba yani? Yaani wao na mama zao huambii kitu.
Jamani, kwani si leo, kesho na kesho kutwa alafu tunarudi?
Sawa, lakini mimi mwenyewe pia nitakuwa kidogo na selenge selenge zangu, nitatoka hapa kidogo, nitaenda kwa mwanangu kifundo lake kule, kuna mazingira naenda kuyaseti. Si unajua maokoto.
Basi poa, haina shida.
Uondokaji gani? Siku tatu unaondoka kama hivyo mama mtu? Zingatia engo bwana.
Darasa, kiatu chako mwenyewe kila siku unakivaa, siku tatu tu ndio ushinde kuvumilia. Mimi naenda nyumbani.
I drove for miles and miles and wound up at your door. I've had you so many times, but somehow I want more.
Kama ulijua. Kama ulijua.
I know that goodbye means nothing at all. Comes back and makes me, yeah. Catch you every time she falls. Yeah.
Halo.
Tap on my window, knock on my
Umeshafika?
I wanna make you feel
Basi. Ngoja basi nikufuate basi. Chapu tu chapu.
I don't mind spending every
Kwa nini kuelekeze? Nakufuata tu mwenyewe.
corner in the
Haya. Hapo chapu. Sikuweki. Sikuweki.
smile.
Haya.
And ask her if she wants to stay a while, and she will be loved.
Ah, dunia kiangu, dunia pana, dunia teremka nishuke mimi, adui ya ulimwengu ananishinda.
Ushaanza mambo yako.
Ah, shoga yangu naenda wapi saa hizi? Yatakupita mengi.
Shoga yangu, naenda nyumbani mara moja. Kuna issue naenda kuchukua kidogo, halafu kesho kutwa narudi.
Ah, kama unarudi kesho kutwa. Una kifua shoga yangu?
Kifua cha kutunza siri nacho, lakini cha jimu nguvu hizo sina.
Wala sijazungumzia cha jimu, nazungumzia kwa kifua. Sasa mimi mzee wa habari aleta taarifa tu, kwa sababu ndugu wangu siwezi kufa nalo kwenye koo, wakati wewe naweza kukwambia. Nimeshuhudia kwa macho yangu mume wako anaingiza mwanamke ndani. Na mimi leo inaniuma, kwani mtu akuingizia mwanamke ndani hujakamilika, kwani wakati uko vizuri?
Mwanaume wangu mimi aingize mwanamke ndani? Hapana. Mimi nimetoka nyumbani muda sio mrefu na akaniambia na yeye anatoka, kuna mambo yake anaenda kuyafanya. Kwa hiyo unaponiambia kuwa ameingiza mwanamke ndani ni unamaanisha?
Ni ukweli mtupu, wala sikudanganyi, ila na wazo nalo pia naweza nikakusaidia.
Eti sawa.
Huko ni kuzuri.
Ah, hapa wewe kushinda kwenu huku joto.
Kule kwetu kuna baridi wewe.
Si ndio nzuri? Unaona hali ya hewa huko.
Eti huyu mkaka anaitwa nani vile?
Huyu anaitwa MC Machete, sauti ya bufa.
Ehe. Yaani nampenda huyu kaka, sema namuogopa.
Hapo ana hizo, yani ni kwenye kushuti.
Mnaishi naye tu vizuri?
Ana hizo.
Sema ni mkali.
Bulldog.
Basi mimi namuogopa, sema nampe. Kuna mtu anagonga?
Vipi? Wewe umeniambia unaona kaa siku tatu wewe.
Kwa hiyo kama nilikwambia na siku tatu imetokea bahati mbaya nimerudi, kuna ubaya gani? Na hapa mimi nyumbani kwangu.
Ah, yani hauna tatizo, lakini nashangaa tu ghafla ghafla umeingia bila kuwasiliana, ndo nini maana yake?
Hatuna makubaliano hayo. Wewe umeniambia mimi hapa kwangu masaa 24 naweza nikaja. Sasa nini tena kitu kingine?
Sasa tunapeana taarifa rafiki yangu, naambia bwana nakuja. Leo unakuja kama chafya ndugu yangu. Du.
Wewe vipi? Kwa unasema unaondoka? Hebu
Yesterday, all my troubles seem so far away.
Shida.
Sina mdamu, sina kukaa pembeni nimsimange mtu
Kawaida.
na hamsini zangu inanipeleka mbio, aloniamudu Mungu iweje ulimwengu.
Wewe. We Maino. Hebu zima hilo jiko.
Wewe niseme vipi sasa? Nyie endeleeni tu na habari zenu, mimi napika zangu chai ninywe.
Wewe nimekwambiaje? Zima hilo jiko. Mbona wewe sio muelewa wewe? Si unazima kwanza afu unamsikiliza mtu.
Hasa jiko na mambo yenu nyinyi yanahusiana na nini? Kwa hiyo mimi tena nisile. Nyinyi mbona mmekula? Tena mmekula na hebu niache mie. Aya. Nishazima. Ah. Msichana, ondoa shaka kuhusu mimi. Mimi nakujua vizuri tu. Nakujua kitambo kama wewe unavyonijua. Na hii chai mimi nilikuwa napika tu. Tunywe kwa sababu mgeni umekuja, inabidi tukupikie chai ili ule. Unajua ukiliwa na wewe inabidi ule, si ndio? Kwa hiyo tu ni hivyo, lakini nashangaa mwenzangu na kwa simuelewi. Ila kiufupi mimi nakujua. Alafu kitu ambacho usichokijua, sisi ni matapeli. Haunaongopa. Bantu. Kuna kitu mimi nataka nikwambie. Unajua wewe una mahusiano yako na mimi pia na mahusiano yangu. Kwa hiyo kikubwa tuheshimu mahusiano yetu. Yaani nikimaanisha kwamba mimi mtu wangu akinipigia simu tukiwa tupo wote, yaani kwamba wewe ukae kimya usiongee lolote, na mimi pia mtu wako akikupigia simu nisiongee lolote na nisiingize neno lolote lile la wivu, kwa sababu maisha yetu mwenyewe unayajua. Kwa Kwa hiyo inabidi tuwatumie hao ili wapate kutusaidia, kama vile hapa tunadaiwa kodi, mavazi, chakula. Kwa hiyo inabidi tuwafanye hao kama ndio vitega uchumi vyetu. Si unajua maisha ya mjini.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila sasa wewe unaweza?
Naweza, hasa maisha yenyewe haya magumu na hatuna issue ya maana hapa mjini, tunafanyaje? Mimi naweza.
Kama unaweza sawa, sije tena mbele ka change ngoma.
Haiwezi kuchange. Kwani tunafanya kama vitega uchumi, nimekwambia. Yaani wao wanatugea pesa, mimi mtu wangu akinipa pesa tunatumia wote. Na wewe mtu wako akikupa pesa tunatumia wote. Maisha yanaendelea.
Sema nachotaka kwangu mimi, kama ukitaka moyo.
Nimekucha.
Hello. Yes baby, mambo.
Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday.